Unahitaji umuombee. Bwana asifiwe. Nikaenda nikaingia mle ndani, akaja kiongozi mwingine, alikuwa ni mwenyekiti wa CASFETA msaidizi, naye akaja pale. Tulipotaka kuanza kuomba, mwalimu akagoma. Bwana asifiwe. Akasema huyu hapa Muislamu haruhusiwi kuombewa, nyie ni Wakristo. Bwana asifiwe. Nikarudi tena, nikaenda nikasaisha daftari langu. Nilivyochukua ile sahani kwenda kuanza kula, wakaja kuniita tena. Bwana asifiwe. Tulivyoenda pale tukaanza maombi. Yule mtoto alikuwa amefungwa na yeye alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo tulikuwa tunapigana kati ya Mungu wa Kiislamu na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tunaomba, mtoto anajibamiza kichwa chake, yani mpaka mwalimu anashangaa, anaona kama vile anataka kufariki. Bwana asifiwe. Lakini nikiangalia jinsi Mungu alivyokuwa, jinsi Yesu alivyokuwa anafufua wafu, anaponya wagonjwa, ile ilikuwa inanitia moyo. Nilikuwa nikipambana na kuomba kwa nguvu, nilikuwa sikati tamaa. Mwalimu anasema acheni, lakini mimi naita damu ya Yesu. Acheni, tunazidi kuita, sisi tunaomba tumjibu. Tukaja tukaomba tukaomba mpaka yule mtoto akaja kupata tena ufahamu, na ilikuwa ni vita kubwa sana. Bwana asifiwe. Tukaomba yule mtoto mpaka akaamka, walimu wote wakaanza kushangaa. Bwana asifiwe. Kwa utukufu nampa yeye.
Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Kumbe nilikuwa naongea kama najua kitu gani anataka kusema. Amen. Mungu akuinue sana kijana kwa ajili ya hicho alichoweka ndani. Mtu anaandaliwa tangu akiwa hajatungwa mimba. Mungu anajua kwamba hii mimba itakuwa huyu mtoto atakuwa nani. Lakini Mungu akija kudhihirisha kile ambacho kiko ndani ukakifanyia kazi, Mungu anainuliwa sana. Mungu akuinue sana kwa ajili ya huduma aliyokupa. Amina. Kuna mwingine ana ushuhuda?